Zote nasema mpira una matokeo matatu, lakini mashabiki hamu yao kwa brand ya Young Africans wanataka pointi tatu tu, hawataki kuona sare, hawataki kuona kufungwa. Kwa lazima mashabiki kama hao useme nao, uambie hii Yanga ni mpira, inacheza mpira, sisi hatuje na matokeo, sisi tunakuja kupambana.
Sasa Nugaz wanalalamika, wanasema Yikpe mzigo na nyinyi maoni hamyapokei.
Sawa, si mtazamo wao, unalipokea, unalifikisha, kwani si hatuoni? Tactically tunaona. Tactically tunaona, mwalimu anaona pia. Umeshaelewa? Technically na mwalimu anaona. Wewe unasemaje sasa?
Tuhamie kwenye mchezo, matokeo haya ya sare kwa namna gani yanawavunja moyo mashabiki, kwa sababu bado wanaendelea kuwazonga.
Ni sehemu katika matokeo, na kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa hiyo sare, kwa sababu sare yenyewe ni ya bahati kwao, tumekosa penalty. Na sisi unaweza kusema kabisa mechi ilikuwa ya kwetu, tuko nyumbani kweli, kupata mazingira jinsi yalivyo na kuona namna ambavyo timu imecheza, huwezi ukasema timu imecheza vibaya. Timu imecheza vizuri, wachezaji walikuwa na composure vizuri, walikuwa wanafungua vizuri zaidi. Kipindi cha kwanza tu kilikuwa tofauti na maingizo ya wachezaji watano, umeona amebadilisha hata pace na style ya mchezo wa leo. Kwa hiyo kikubwa tuombe Mwenyezi Mungu kwa mchezo ujao siku ya Jumanne tuweze kupata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania ambao tunacheza kule Moshi Ushirika.
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema bora tu macho tuelekeze kwenye FA na ligi sisi basi.
Umesema sijakusikia?
Baadhi ya mashabiki wameonekana kukata tamaa na wengine wakisema macho tuelekeze kwenye FA.
Anayekata tamaa sio shabiki wa kweli, ni mamluki. Unakata tamaa vipi sasa? Kwani ukate tamaa? Mwanamume akate tamaa. Unakata vipi tamaa? Kwa kukosa pointi moja, mbili? Unakata vipi huyo? Huyo mamluki. Mtu wa hivyo mamluki.
Mashabiki waliofika hapa
Mamluki hao sio kweli. We, unakata vipi tamaa? Sisi wenyewe tunasema nao kwa spidi, tunasema nao kwa ari. Ni part of football.
Yeah.
Prison nzuri. Tumewapiga mechi mbili zote, wazani watakubali wale kufungwa tu. Si umeona walivyokuja leo? Wamekuja kwa spidi, wamekuja kwa kucheza, wanafika maungoni, wanagonga wachezaji wetu. Wamekuja kupambana. Watu hawajui kwamba huu ni mpira. Hii sio rede. This is football, man. Na hiyo football ina matokeo matatu: kushinda, kutoka sare na kufungwa. Hatujafungwa sisi, tumetoka sare kweli. Tunakiri ni sehemu ya mchezo. We have to appreciate pia ubora wa Prison. Wana kikosi kizuri, wako vizuri.
Lakini Antonio hawariziki na performance kiujumla.
Yeah. Sasa mtazamo wako wewe.
Maoni yao na wakili Yanga hawariziki na ndio maana nalaumu baadhi ya wachezaji, ndio maana nalaumu baadhi ya wachezaji.
Sio Yanga huyo. Huyo sio Yanga huyo. Kavaa tu jezi. Huyo sio Yanga. Huyo sio Yanga na hajui mpira. Niamini mimi wewe, tuna possess na proper display kuliko timu yote, mechi 8 zote hizo zilizopita.
Lakini hamfungi.
Ndio mpira sasa. Ndio mpira.
Kwani Yanga timu gani?
Ngoja nataka nikuulize, hakuna timu ambazo hazifungi kabisa magoli hapa Tanzania? Si zipo? Sasa vipi sasa?
Hii Yanga
Ndio sawa. Kwa hiyo ina maana wewe Mungu ama?
Kila siku.
hamna striking force inaonekana mbovu.
Sasa basi hiyo mtazamo wako.
Mtazamo wao sio wa kwangu.
Wako wewe unauliza swali.
mbona kama umeamaki Nugaz?
Yes. Sijawahi. That's I am.
Yanga watu wa mpira bwana. Sisi hatuna matokeo ya mfukoni.
That's true I am. Mi siwaga sipani kigi. Kwanza kama if you know me better, kwanza unaponiprovoke huwa mimi ndo natabasamu kwa sababu naangalia udhaifu pia yule anayekuuliza swali. Unagundua kabisa huyu pia upeo mdogo.
Kuelekea michezo inayofuata, kwa namna gani mnaenda kufanyia kazi haya ambayo yalotokea? Kuelekea mchezo ujao sasa, namna gani mnaenda kufanyia kazi haya yaliyojitokeza na asije akajirudia tena?
Well, babu unasema?
Kuelekea mchezo ujao na michezo inayokuja, kwa namna gani mnaenda kufanyia kazi haya yaliyojitokeza ili kuzuia minong'ono na haya ambayo yanaendelea kwa mashabiki?
Wengine unajua minong'ono ni kwa sababu ya kutokupata pointi tatu.
Wengine hasira
Wengine wana ghadhabu, mwingine anakuta katumia na nini kiingilio chake ndo nauli, hela yake ya kula usiku, lazima waumie babu. Sasa hawa wanaumia hivyo, je sisi? Je mimi?
au wanapenda matokeo kuliko mpira.
Je mimi ambao timu ikifungwa sasa nahojiwa, naumia kiasi gani? Wewe unajua kwamba how much do I spend kutengeneza brand na how much did Yanga spend kuitengeneza brand ya Yanga? Watu wanachukulia poa tu. It's not that easy, man. Sio rahisi kihivyo. Huu ni mpira na timu wanakuja kupambana. Sio rahisi kama wanavyofikiria mashabiki. Huu mpira jamani.
Mashabiki wa Yanga waelewa kwanza.
Huu mpira. Sababu vipi?
Shukrani.
Hao nadhani rede tu kila siku washinda mmoja.